Kitu muhimu tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza.
Leo tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 2023 katika ofisi za Jeshi la Magereza eneo la Msalato jijini Dodoma, Kamishna wa Magereza Mzee Ramadhani Nyamka amewavalisha vyeo maafisa wapatao 49 katika vyeo mbalimbali kwa niaba ya wenzao 603 wa nchi nzima. Aidha, mkuu wa jeshi amewaambia maafisa hao wasibweteke, kwani kupandishwa cheo ni kuongezewa majukumu.
Nawapongeza wale wote ambao mmepandishwa vyeo katika awamu hii, na nasema kwamba mlistahili kupandishwa vyeo hivi. Kupandishwa cheo ni kuongezewa majukumu. Kuongezewa majukumu inaenda sambamba na kupunguza starehe au burudani au kula bata, takiwa ufanye kazi. Ndio tafsiri yake. Kama nilivyosema, kupandishwa cheo ni kuongezewa majukumu. Au wapenye kwenye mlango mwembamba au mdogo kiasi hicho, ni ule utendaji wako wa kila siku ambao unakupambanua na wale ambao umewaacha kupita nao kwenye huo mlango. Kwa maana nyingine ningesema ule utumishi uliotukuka. Kwa matarajio yangu kwamba hamtabweteka. Kama ulikuwa unatembea spidi 120, sasa hivi natarajia kuona 180 kwenye utendaji. Sababu vitu kama hivi vinatufanya sisi tupate urahisi kwenye kupendekeza na kupandisha vyeo, sababu unaonekana, utendaji wako unaonekana, matokeo ya utendaji wako yanaonekana. Kwa mimi ni waase tu kwamba mzidishe juhudi zaidi, wala msipunguze ile spidi mkarudi nyuma, muendelee zaidi, ili na wale wengine ambao hawakubahatika wawe na kitu cha kujifunza kutoka kwenu ambacho kitawasaidia na wao katika awamu ijayo kupanda vyeo.
Mkuu wa jeshi amehitimisha hotuba yake akisema kuwa anayo furaha kwani miongoni mwa waliovalishwa vyeo watamsaidia majukumu.
Na kupanda kwenu vyeo kwa wingi kwangu ni furaha na ni faraja kwamba sasa miongoni mwenu nitapata maafisa wa kuwakabidhi majukumu wa madaraka katika maeneo fulani fulani ambayo wale watu waliopo hawatoshi, wale waliopo ni wale tia maji tia maji. Kwa hiyo mjiandae kwenda kuchukua nafasi wale tia maji tia maji. Kwa hiyo natarajia kufanya hivi karibuni. Kwa hiyo narudia tena kuwapongeza na pia kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwani naamini bila yeye hatua mlioipiga au mlioifikia leo msingeifikia.
Naye akimkaribisha mkuu wa jeshi kuongea na hadhira iliyokuwepo, kaimu kamishna wa fedha na mipango, kamishna msaidizi mwandamizi wa magereza Chacha Bina ameushukuru uongozi wa serikali na jeshi kwa kuwapandisha vyeo maafisa wa jeshi la magereza, huku mrakibu mwandamizi Rajab Chitope akitoa neno la shukrani kwa niaba ya maafisa wengine waliopandishwa vyeo, akimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na Kamishna Jenerali wa Magereza Mzee Ramadhani Nyamka kwa kujali maslahi yao.
Lakini kwa taarifa nyingine ya nyongeza ni kwamba kwa mwaka huu wa 22/23 tunaishukuru serikali kwa upandishaji vyeo wa kada mbalimbali, ambapo kwa mujibu wa taarifa ni kwamba kwa mwaka wa fedha 22/23 jumla ya maafisa na askari ambao wamepanda vyeo ni takriban 2707. Kwa hiyo tunaishukuru serikali kwa kuweza kututendea haki katika hilo, maana upandishaji vyeo kama mnavyojua ni sehemu ya kuongeza motisha Kwa watendaji kazi, lakini pia mjue nyie ambao mnapanda vyeo leo ni kwamba kupanda cheo maana yake ni kuongezewa majukumu zaidi. Kwa hiyo tunatarajia kupanda cheo iwe chachu ya wewe kuongeza utendaji kazi zaidi. Kwa tunatarajia baada ya kupanda hivi vyeo, tabia mliokuwa nayo hapo awali iliyopelekea pengine muweze kufaa kuongezwa nafasi nyingine ya cheo, muendelee kuifanya maradufu ili muweze kupanda zaidi na zaidi.
Afande Kamishna Jenerali, kwa niaba ya maafisa wenzangu ambao kwa siku ya leo tumebahatika kupandishwa vyeo, napenda kutoa shukrani za dhati kwako na pia kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kufikia hatua hii. Sisi kama maafisa tuliopandishwa vyeo leo, hili kwetu ni deni na tunaahidi kulilipa kwa kuchapa kazi. Hapana, tunaahidi kulilipa kwa kuchapa kazi, na hakuna namna nyingine ambayo tunaweza kulilipa hili deni isipokuwa kuchapa kazi kwa uadilifu, nidhamu na bidii. Nashukuru sana.
Maafisa 49 wa makao makuu ya magereza waliovalishwa vyeo kwa niaba ya wengine ni kutoka mrakibu wa magereza hadi mrakibu mwandamizi 10, mrakibu msaidizi wa magereza hadi mrakibu wa magereza 17, mkaguzi wa magereza hadi mrakibu msaidizi wa magereza 1 na mkaguzi msaidizi wa magereza hadi mkaguzi wa magereza 21. Nikiripoti kutoka ofisi za makao makuu ya Jeshi la Magereza, ni Javius Kaijage Byarushengo wa PHQ Habari.
Nidhamu kitu muhimu tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza. Nidhamu kitu muhimu tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza. Nidhamu kitu muhimu
Tena katika majukumu, nidhamu kwetu, nidhamu kwetu
kutekeleza majukumu magereza. Nidhamu kitu tena msingi wa kazi